Huu mradi tulishawahi kukutana wakati fulani tukapeana kama ka semina fulani hivi, lakini inawezekana wengine hawakuwepo. Taeleza kwa upande wa masuala haya ya fidia mpaka tumefikia kwenye swala la fidia, lakini mwaka 2018 Januari, Mheshimiwa Rais wakati ule Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais aliitisha kikao kwa ajili ya kujadili kuhusiana na namna bora ya kukabiliana na changamoto ya mafuriko katika bonde la mto Msimbazi. Na ni kutokana na matatizo yaliyokuwa yameshatokea mwaka 2011, 12, 13, 14, kipindi chote hiki kulikuwa na mafuriko mfululizo na zaidi ya watu 3,400 kwa kipindi hiki chote ilibidi wahamishwe kupelekwa Mabwepande kule. Lakini kwa kipindi cha mwaka 2011 baada ya maafa mengi kutokea, kuna watu kama 680 walihamishiwa kule Mabwepande. Sasa imekuwa ni zoezi ambalo linaendelea linaendelea, watu wanaathirika na mafuriko kwenye ile sehemu imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo kile kikao kilikuja na makubaliano kwamba iundwe team kama task force ya kuishauri serikali, lakini pia ku coordinate hizi tunaita initiatives, yani vitu ambavyo kila taasisi ya serikali tayari kwa imeshaanza kukifanya ili kukabiliana na hiyo changamoto. Kwa hiyo Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mradi wa DMDP iliunda timu na ikasimamia hilo zoezi lote. Imefanyika vikao vingi sana wakati ule, na vile vikao vilihusisha wadau wote, watu wote wanaoishi kwenye bonde la mto, lakini pia taasisi mbalimbali za serikali na za binafsi ambazo zinaathirika na hizi changamoto za ile bonde. Zoezi hilo liliibua changamoto nyingi, lakini kubwa zilikuwa tano, na kati ya hizo mojawapo ilikuwa ni kuwepo na watu wanaoishi katika mazingira hatarishi, na sehemu kubwa ya eneo lenye mazingira hatarishi ilikuwa ni ile eneo la wanaita lower basin ya Msimbazi, yani sehemu ya chini ya bonde la Msimbazi, eneo la Jangwani lote lile kuanzia Kigogo mpaka unafika kule Ananasi na kuendelea.